Na tukiendelea na taarifa sawia na hiyo ya kidato cha kwanza, ni kuwa wanafunzi sita wenye mahitaji kutoka wadi mbalimbali katika kaunti ya Murang'a wamenufaika na ufadhili wa masomo kwa hisani ya kampuni ya maji ya eneo hilo. Kampuni ya maji ya Murang'a Muwasco Jumatatu ilitangaza kuwa itawalipia wanafunzi hao karo ili wajiunge na shule za sekondari walizoitwa. Kampuni hiyo itatumikia shilingi 469,060 kila mwaka kusomesha wanafunzi hao, huku mkurugenzi mtendaji wa Muwasco Daniel Ng'ang'a akisema walionufaika walichaguliwa kutoka maeneo ambayo yanahudumiwa na kampuni hiyo.
Nilipata 326. Natarajia kujoin Kerogo Boys Secondary School. Ya kwanza ni kushukuru hii kampuni ya Muwasco kwa kunisaidia kama mimi. Na tuombee wa Mungu aweze kuwasaidia.
Na tumefurahia Muwasco vile wametutendea, wametufanyia mazuri, hata hatuwezi sahau. Mungu abariki Muwasco.
We have got very many pupils outside there who do not have the school fees. I myself personally am trying to also ask for sponsorship from individuals together with the other head teachers and even other well-wishers who are the parents and even the community leaders. So let's not lose hope, because we are going to make Murang'a better than the way it is.
We take children from vulnerable communities together with community leaders to those who cannot be able to pay school fees and sponsor them. Currently, we have taken more than 10 students from our municipality, which comprises of our two towns, that is Maragua town and Murang'a town. I must say that this scholarship program started more than 5 years ago. We are also joined by our scholars who passed KCSE, and we will be taking a responsibility of paying their fees up to the university level. I must urge all the water service providers in this country to take up this initiative in their respective areas of supply, because we are in the bottom of the pyramid. We will be able to touch everyone in this country and support their education.